Salimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba je, una kiu ya kutumika na Mungu? Mungu unahitaji akutumie ili ujenge ufalme wake hapa duniani. Kwa sababu lengo la kutumiwa na Mungu ni nini? Kwamba Mungu atukuzwe, ufalme wake uje hapa duniani kama uko mbinguni, lakini pia na mapenzi yake yatimie hapa duniani kama uko mbinguni. Ili nini? Sisi tupate faida. Faida mojawapo ni kuwa na ulinzi wa Mungu. Faida mojawapo ni kuwa tayari kutukuzwa na Mungu na kuheshimiwa na watu wote. Faida mojawapo ni kuja kupata tiketi ya kwenda mbinguni na kurithi ufalme wa mbinguni. Faida mojawapo ni kuwa wana wa Mungu na kwa watu tunaopendwa na Bwana Yesu Kristo. Sasa nataka nikwambie, unahitaji kutumiwa na Mungu. Tunamwona Yeremia alichaguliwa toka tumboni mwa mama yake. Tunamwona Musa alipoitwa alianza kusitasita, lakini hasira ya Mungu ikamwakia akabidi akubali. Lakini tunamwona Yona na yeye anataka kutumwa na Mungu, lakini analukaluka, baadaye anamezwa na nyangumi mpaka alipoenda kutoa unabii kwa Ninawi. Lakini pia tunaona watumishi wengi kama akina Amos. Amos yeye alikuwa ni mtumishi ambaye mwanzo alikuwa mtunza mikuyu na mfuga kondoo, lakini Mungu akamuita. Tunamwona Daudi anaitwa kutoka kwenye ufugaji, anakuja kuwa mfalme aliyeitwa na Mungu. Kwa hiyo kumtumikia Mungu si mpaka uwe mtumishi anayesimama madhabahuni. Unaweza kumtumikia Mungu ukiwa kwenye biashara, kazi, huduma au kitu chochote. Tunamwona Ayubu akiwa mfanyabiashara lakini akiwa mtumishi wa Mungu. Tunamwona Ibrahima akiwa ni mtumishi wa Mungu lakini mfanyabiashara. Tunamwona Yakobo alikuwa ni mtumishi wa Mungu lakini pia ni mfanyabiashara, lakini pia alienda kumjengea Mungu madhabahu. Tunaona wengi sana. Tunamwona Gideon akimtumikia Mungu lakini akiwa kama mpiganaji. Tunamwona Samson yeye akiwa mpiganaji. Kwa hiyo Mungu anatutumia kwa field tofauti tofauti ili kusudi yeye apate utukufu kwenye mfumo ya maisha. Uwe mwanasiasa lakini unamtanguliza Mungu. Uwe mwimbaji lakini umtangulize Mungu. Uwe mkulima lakini umtangulize Mungu. Uwe ni mtu ambaye unafanya chochote lakini unamtanguliza Mungu. Sasa ili uweze kutumika na Mungu au ili uweze kutumiwa na Mungu, zingatia haya mambo mawili, manne, sita, nane. Mambo haya nane hakikisha unayazingatia. Cha kwanza, lazima uwe na moyo wa kutumika. Tunamwona Musa alikuwa na moyo wa kutumika kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa Yethro. Tunamwona Daudi pia alikuwa na moyo wa kutumika toka mwanzo kwa sababu alikuwa anachunga kondoo wa baba yake. Lakini pia tunaona watu wengi sana walioitwa walikuwa na hali ya utumishi, na tunaona wakina Petro anaitwa na Yesu Kristo. Tunaona pia wakina Paulo wakiwa wanaitwa na wao walikuwa wanatumika japo kwa jinsi tofauti tofauti. Tunaona wakina Marko wakiwa watoza ushuru. Kwa hiyo wengi walioitwa na Mungu, ina maana walikuwa wanafanya kitu fulani. Lakini kitu cha pili, uwe na imani. Kuwa na imani ni kuwa na uhakika. Waebrania 11:6. Maandiko yanasema na asiye na imani hawezi akampendeza Mungu, na wote tunalindwa na nguvu za Mungu kwa jinsi ya imani. Lakini pia tunaona Yesu Kristo ni kupitia imani anatuweza kutupa uhakika wa maisha. Na imani inajengeka katika Kristo, na imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Na neno la Kristo tutalipata kwenye Biblia, na ndani ya Biblia kuna maandiko ya sheria zake, lakini pia na ahadi zake. Cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unajitakasa na kuishi maisha matakatifu. Kumbuka Mungu ni Mungu mtakatifu. Mungu ana roho ya umilele. Kuna sisi tunapokuwa watakatifu, ina maana yule mwovu hawezi akatugusa. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 utagundua. Cha nne, develop your gift. Kuza ile zawadi Mungu aliyokupa. Labda amekuwekea kipawa cha uponyaji, anza kukifanyia kazi. Mungu amekuwekea kipawa cha unabii, anza kukifanyia kazi. Mungu amekuwekea kipawa cha kunena kwa lugha, anza kukifanyia kazi. Amekuwekea kipawa cha kupambanua roho, au amekuwekea kipawa cha hekima au kipawa cha maarifa.
Zingatia kukikuza kile kitu alichokiweka ndani yako. Ina maana maandiko yanasemaje? Soma kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapokuza kile Mungu alichokiweka ndani yako, Mungu atakutumia, Roho Mtakatifu atakutumia kulingana na kiwango cha ufahamu wako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye masuala ya kimungu. Lakini kitu cha tano, wekeza muda wako vizuri, ukiomba, ukimtukuza Mungu, ukimsifu Mungu, ukimwabudu Mungu, lakini pia wekeza muda wako kutafuta masomo ya kiroho, vitabu vya kiroho. Kama hapa huwa tuna madarasa mengi ya kiroho, lakini pia tuna mafundisho mitandaoni, lakini pia tuna vitabu vingi zaidi ya vitabu 100. Unao uwezo wa kututafuta ukajifunza zaidi na ukapata maarifa mengi zaidi. Lakini kitu cha sita, hakikisha una evaluate, unajifanyia tathmini. Je, uko tayari? Kama uko tayari, muda wa Mungu ni upi kwa ajili ya kuanzisha huduma? Si muda wote ni sahihi. Kumbuka, angalia, Yesu toka tumboni aliitwa aje kuukomboa ulimwengu, lakini tunaona huduma alianza akiwa na miaka 30 na akafanya miaka 3 tu kwenye huduma yake. Lakini pia tunaona Musa aliitwa toka mtotoni, kwa sababu tangu utotoni alitengwa kwa kazi maalum, lakini tunaona anakuja kuanza huduma akiwa na miaka 80. Kwa hiyo imagine kitu kama hicho. Kwa hiyo wengi tumekurupuka kwa kuanza, tumejikuta tumekosea, hatujasimama zaidi kiroho, kwa hiyo tukawa tayari kuharibiwa. Au wengine bado tulikuwa na matabia tabia ambayo hajaondoka, kwa hiyo akaja akatufelisha. Lakini pia wengine tumewahi kufanya, kwa hiyo tukawa hatujatengeneza mizizi. Tunataka tujenge labda orofa ya ngazi 20, lakini tunaweka msingi wa kujenga ngazi moja. Kwa hiyo inakuja kuanguka, na wengi ndio maana watumishi wengi wakubwa wameanguka na hawawezi wakainuka tena. Lakini wewe unapotengeneza msingi katika neno na kufuata yale Yesu aliyoyasema, ukatembea kwa imani, ukatembea bila hofu, ukawa unamwamini Kristo, mimi nakupa uhakika msingi wako ni imara. Unachotakiwa ni kuzidi kutafuta zaidi kukua kiroho kwa kufuatilia mafundisho, kwa kumpenda Kristo, kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kukesha na kumpenda na kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ina maana muda huo utaweza kukusaidia. Lakini pia unapochelewa kufanya mapenzi ya Mungu, utaweza kupata vita, utaweza kupata majaribu, hata muda mwingine Mungu kufanya kitu ambacho kitadhuru maisha yako. Tunamwona mfano mzuri ni Yohana. Tunaona mfano mzuri ni Yona. Aliitwa kwa sababu alikaidi wito wa Mungu, aliweza kupata majaribu mengi, akapata vita, akapata vikwazo. Lakini pia kitu cha saba, lazima utumie muda na Mungu. Wengi tunatumia muda kufanya ile kazi na kipawa Mungu alichokiweka ndani yetu. Tunatumia muda mwingi kuwahudumia watu kuliko kutumia muda mwingi kuwa karibu na Mungu. Kumbuka muda Yesu Kristo aliyokuwa na Mungu ulikuwa ni mkubwa sana kuliko ule aliyoenda kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo na wewe jifunze kutoka kwa Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu na mkamilishaji wa imani yetu. Ndio maana asilimia kubwa alikuwa akijitenga na wanafunzi wake, akijitenga na makutano, akipanda mlimani kuomba. Na wewe tengeneza huo utaratibu wa kutengeneza uhusiano mkubwa na Mungu. Unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atakupa mafunuo, Mungu atakupa maono, Mungu atakupa ndoto, Mungu atakutumia kwa viwango vingine na kukushindia dhidi ya maadui. Lakini mwisho kabisa, 8, uwe tayari kuwa tayari kuadmiti au uwe tayari kukubali pale unapokosea. Ukubali madhaifu yanapotokea. Ukubali, kwa sababu watu ambao hawako tayari kupokea maonyo, ya maana hawawezi wakajifunza. Maandiko yanasemaje kwamba tunapoifanya mioyo yetu migumu, ya maana ni ngumu sana Mungu kutusaidia. Mungu anahitaji mtu ambaye ni msikivu. Tunamwona Musa anamsikia baba yake mkwe Yethro, anamshauri kitu cha maana Na anapata matokeo. Lakini wengi ambao tumefanya mioyo yetu migumu, hatuko tayari kujifunza, hatuko tayari kushauriwa, hatuko tayari kuwajibika kwa yale mambo tunayoyatenda yasiyofaa, basi tunapata changamoto. Ndio maana katika kuwajibika tuwe tayari kuomba rehema tunapokosea, tuwe tayari kusamehe tunapowakosea wengine au wanapotukosea, lakini pia tuwe tayari kuwajibika na kusimama kama wa kweli tukitetea ukweli wa Kristo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kuzidi kufuatilia, usiache kuzidi kujifunza, usiache kuzidi kushare, kulike, kucomment, usiache kufika madhabahuni, usiache kuchukua vitabu vyetu, usiache kuchukua ushauri wetu, lakini pia usiache kutuma maombi, usiache kufunga na sisi, kuomba na sisi ili upate matokeo makubwa kupita kawaida. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Yesu anawapenda kupita kawaida. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.